Niangalia hamjafurahi. CCM oye! Ngoja niwaambie, wanapozungumza kuwa hii nchi ni tajiri, si naeleweka? Wanapozungumza kwa nchi hii ni tajiri, sio kuwa na hela mfukoni ndio kusema huyu mtu ni tajiri. Ukisikia wanasema nchi hii ni tajiri, ni pale wanapoona barabara zitapitika kwa uzuri, vituo vya afya vipo kila sehemu, shule zipo na kadhalika, umeme. Ndiyo maana wanasema nchi hii tajiri. Na ukisikia nchi watu wana pesa kuliko nchi hiyo, nchi maskini, kwa sababu mtu binafsi hawezi kuchukua pesa zake akaenda kujenga vituo vya afya, akaenda kujenga sekondari, akaleta umeme kwa kutumia hela zake. Hata siku moja atazitunza kwenye mabenki. Lakini ukisikia wanasema serikali ina hela, ndipo tunapoangalia watu wanasoma bure, tuna vituo vya afya, umeme kila kijiji. Ndio maana tunasema nchi tajiri. Na hiyo ameileta heshima hii JPM Tinga Tinga la CCM wa Chama cha Mapinduzi. Haijatokea nchi yoyote Afrika. Ndani ya miaka 5 tunaingia katika uchumi wa kati. Haijatokea hata siku moja. Na hata sisi wa Tanzania hatukutegemea, lakini JPM Tinga Tinga la CCM amethubutu na tumeingia katika uchumi wa kati. Hakuna mtu ambaye hawezi kuona mambo yote anayozungumza JPM. Kila mkoa tunaangalia kila watu kwenye TV amefanya vitu vya maana. Nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jamani, tarehe 28 tumpe JPM Tinga Tinga letu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi. Ametufanyia makubwa sana sana, na hasa hata katika mkoa wetu wa Mbeya. Jamani, tuseme nini? CCM oye! Niseme? Daktari dada yetu Tulia Ackson, msomi wa kubobea katika mkoa wetu wa Mbeya. Na nyinyi mmemwona tangu ameteuliwa ubunge wa kitaifa, lakini alitupendelea sana Mbeya sana. Amefanya mambo mengi, mmeona.
Tena si kwa wanawake ndio hatusemi.
Na hayo yote alikuwa anayafanya, alikuwa sio mbunge wa jimbo hili. Sasa tumpe hizo ni rasharasha amezileta, mvua zipo zinakuja, mpeni Tulia Ackson. Nakwambia mpeni Tulia Ackson, mtaona mvua itakayonyesha katika mkoa wetu wa Mbeya. Naambia mpeni Tulia Ackson, nimekuja jembe lulu la mkoa wa Mbeya. Mimi nasema mama amekuja lulu. Lulu amekuja kutubadilishia mkoa wetu wa Mbeya. Niseme mwisho, niseme hivi. Hakuwa mbunge wa jimbo hili, lakini mlimuona alipokuwa anauliza maswali bungeni, anaongea, anaomba, mpeni Tulia Ackson abadilishe mkoa wa Mbeya. Itakuwa ni London, itakuwa ni Toronto. Ninamwamini tena ni kijana mdogo, na ninafikiri akipewa mpaka miaka 15 hapa patakuwa panatosha katika mkoa wetu.
Tufikisha leo CCM, Tulia wetu ni moja.